Msanii tajika tokea nchini Kenya, hapa namzungumzia Kevin Bahati, amewashangaza Wakenya kwa kitendo alichofanya hadharani. Jina langu ni Ken, nikikuletea taarifa kupitia YouTube ya Kenado Media. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa karibu kwa habari kabisa. Msanii Kevin Bahati pamoja na mkewe Diana Marua walitoroka Azimio na kukimbilia UDA, ambapo Bahati alishangaza ulimwengu kwa alichosema kuhusu Raila Odinga. Bahati alisema kuwa kiongozi wa Azimio alikuwa amemwahidi kazi ambayo yeye kama Bahati hakupendezwa nayo. Akiongea katika mkutano wa UDA, Bahati alisema kuwa Bwana Raila alimwahidi kazi ya kuchunga ng'ombe na mbuzi kule Bondo. Hii hapa video nimekuandalia ukatazame, alafu nitakuwa nikirejea rejea.
Mimi ni mtoto wa mama na nyinyi nyote mnajua hivyo. So imagine mi nilioa Diana, wakaanza kusema oh, sijui mimi ni mtoto wa Diana, oh, sijui mi ni mdogo, sijui Diana ni mkubwa. Hiyo yote wazee walisema hivyo, lakini mi sikujali. Sa Diana amenisaidia, nimeingia siasa, nikasimama pale Mathare. Sa mimi kwenda kubonga na Raila wanisupport. Wao wanasema mi niache kusimama hii kitu, atanipea job. Ai, so mi nikaenda kwake, nikamuuliza sasa baba, surely, sa utanipatia job gani? Akaniambia ati huko home, huko ushago kwao, anakuanga na ng'ombe. Sa akasema kwao ng'ombe. Akasema kwao ng'ombe ati wanakuanga wana mchungaji. Sa akaona juu mi sijui niko na madredi ati mi nakaa mchungaji wa ng'ombe, so niende huko kazi yangu ikuange ni kuchunga ng'ombe zake huko Bondo. Ai, nikaona hiyo hai make sense. So mi nikapigia Jesse hapa, nikapigia KRG hapa, ndio KRG akasema pia yeye amesema ati baba alimwambia atampatia job ya kupiga piga kelele. Ati KRG anapenda kupiga kelele, sijui kusema ako na nini. Sijui akasema sasa MC Jesse pia atampatia job, ati job ya kwenda kuchekeshanga watu Uganda. Aya, so ndio tukasema hey, wacha tu tungoje hii story tulie, alafu sasa tukuje UDA. Na ndio maana mnatuona hapa.